Mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 4 mpaka wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 9. Anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Okay, mstari ule wa 7 anasema hata mkupungukiwa na karama yote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tafsiri ina shida ya waliotafsiri Biblia, hata wale wa Kiingereza pia, walitafsiri wakiwa na mapokeo. Maana hapa wanazungumzia mbele, lakini ukweli ni kwamba tafsiri sahihi ilitakiwa kwamba baada ya kufunuliwa kwa Yesu Kristo, anasema atawathibitisha hata mwisho ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo nimefanya nini? Nimeitwa. Nimeitwa. Tuingie, si ndio? Niingie katika nini? Katika ushirika wa nani? Wa Yesu Kristo. Si ndio? Na aliyejiita ni nani? Mungu, si ndio? Mungu ameniita niingie. Kwa hiyo umeitwa, umealikwa uingie katika ushirika, katika fellowship. Nataka natafuta lugha ya kuongea. Ili neno ushirika, of course neno la Kigiriki linaitwa koinonia. Lina maana nyingi. Lakini nataka kusema ni kitu kimoja, kwamba kilele cha Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, yaani Yesu Kristo, kwa wakati ule afe, ni ili ajipatie watoto wengi, ili ajipatie wana wengi. Sawa? Hakuwa anahitaji company mbinguni wala company duniani. Kama ni mbinguni company, malaika wako wa kutosha. Lakini alikuwa anataka nini? Wana, watoto. Sababu ya Yesu kuteseka ni ili Mungu apate wana. Lakini pia hawa wana wawe na ushirika. Ushirika na nani? Kati ya Mungu Baba pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Hiyo ndio kiu ya Mungu. Hiyo ndio shauku ya Mungu. Sasa kwa hiyo ndio maana unaona amesema, ukiangalia ule mstari wa 4, anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu.
Si kwamba Mungu akatoa neema yake ili kupitia hiyo neema iruhusu mimi na wewe tuwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro ya aina yoyote. Ukisoma Waefeso 1:7 anasema umesamehewa dhambi zako kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya maombi yako ya rehema. Umesamehewa dhambi zako kwa kadiri ya kufunga kwako. Hebu mtu atusomee Waefeso 1:7. Maana shida ni kwamba bado tuna mashetani ya dini kichwani. Waefeso 1:7 inasemaje?
Katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake
tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo dhambi zinasamehewa na kuondolewa sawa sawa na nini? Na maombi ya rehema na utakaso.
Wingi wa neema.
Sawa sawa na kufunga. Sawa sawa na kukesha. Sawa sawa na nini? Wingi wa neema ya nani? Ya dhehebu lenu? Ya kikundi chenu? Sawa sawa na wingi. Unajua maana yake? Unajua watu hawajawahi kusikia habari njema. Biblia ikasema hivi katika Warumi 5 nadhani 20. Anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa kiasi gani? Neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo kama Mungu anakusamehe dhambi zako sawa sawa na wingi wa neema yake, Maana yake ni kwamba hakuna dhambi ambayo mtu anaweza akaifanya alafu akataka msamaha kwa Mungu alafu asipate msamaha. Ama sio hivyo? Na hii washikadini hawataki kusikia kwa sababu ni wanafiki. Wanataka kusema, ni amani watu waishi tu wanavyotaka, alafu lenyewe linaishi kuliko fuko la mtoni. Yaani mwenyewe ni hovyo, lakini ndo anataka kushikilia hiyo sheria kuininginiza hapo, wakati mwenyewe anakuwa na kibao. Na yote ni kwa sababu anashindwa kuelewa Mungu anataka uhusiano, anataka ushirika. Kwa hiyo ametengeneza mazingira mwafaka kisiwepo kitu chochote ambacho kitaingilia kati katika uhusiano wenu. Na sasa unaangalia watu alafu okay. Wangapi wanajua theluthi mbili ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo? Wangapi wanajua Paulo alikuwa muuaji? Wangapi wanajua Musa aliotoa wana wa Israeli toka Misri alikuwa muuaji? Ama wangapi wanajua Daudi alikuwa anafukuzia moyo wa Mungu, anaupendeza moyo wa Mungu, ni muuaji? Sio tu kwamba anachukua wake za watu, anaua pia na wanaume. Mpaka hamtaki tena. Mmekuwa pole ghafla. Kwa hiyo Musa muuaji, Daudi naye alituandikia Zaburi muuaji, Paulo muuaji, Abrahamu muongo, mbinafsi, ukichanganya na mtoto wake nani? Isaka. Yakobo mjukuu wake tapeli. Mpaka hamtaki tena. Solomoni alikuwa tajiri kuliko wote ndo kimeta. Si. Na ni kwa sababu ya unafiki wa kidini hatutaki kusikia hiyo. Nasema kwa hiyo ukiona unawaza kwa hiyo watu wafanye dhambi kwa sababu Mungu ni wa neema, maana yake ni kwamba wewe hujaokoka. Inabidi tukuongoze sala ya toba. Maana unatakiwa ukisikia hiyo ufurahie kwamba unajua nini, ina maana hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia mimi nisiwe na ushirika na Mungu. Hakuna kosa lolote ambalo naweza kufanya, hakuna kuteleza kokote kule ambako kinaweza kunizuia mimi nisiende mbele za Mungu, nisikae mbele za Yesu tukafanya ushirika. Si ilitakiwa hiyo ni habari njema, badala ya kuwaza hizo takataka unazowaza kichwani. Okay, naona nazungumza na washikadini wengi. Mmeokoka?
Ama you see, Ukristo sio Uislamu, Ukristo sio Uyahudi, Ukristo sio dini. Okay, dini ni nini? Dini ni utaratibu watu wamejiwekea kumtafuta Mungu, wanatafuta kuwa na amani na Mungu. Na Biblia iko wazi kabisa, moja, sio wewe ulimtafuta Mungu, ni yeye alikutafuta wewe. Lakini mbili, tayari una amani na Mungu kwa kuwa unaye nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kama bado umeelelewa katika mazingira ya kwamba unatakiwa utafute kuwa na amani, kutafuta kuwa na uhusiano na Mungu muda wote, then inabidi tukuongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa nafasi mwisho. Yeah, otherwise ndo tutakuwa okay. Hebu tukizungumza okay. Wangapi wanajua pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu? Hebu naomba nione mikono juu kwa wale wanaojua kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Okay. Wangapi wanajua pia Yakobo anasema mtu akipungukiwa na hekima na amuombe Mungu, lakini aombe kwa imani pasipo shaka. Anasema mtu mwenye shaka ni mtu mwenye njia ngapi? Mbili. Ni kama wimbi linalochukuliwa na nini? Na upepo. Maana yake nini? Dakika moja, oya, uhusiano wangu na Mungu ni safi. Oh, nikimwomba Mungu chochote atanijibu. Dakika mbili baadaye, mimi sifai mbele zake. Dakika nyingine, oh haleluya, mimi ni mtakatifu wa Bwana na kwenda mbinguni. Dakika nyingine, Mungu ingewezekana mimi ni konokono tu sifai. Si yuko juu, yuko chini, yuko juu, yuko chini. Na Biblia inasema mtu wa namna hiyo asitegemee atapata kitu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana nikwambie kitu. Na nikisema najua sasa watu wa neema wataanza kunishambulia. Na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, zaidi ya 85% ya watu waliosema wameokoka sasa hivi wanaenda jehanamu. Seriously nakwambia. 85, 85, 85% ya watu waliookoka wanaenda jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu hii, wameanza vizuri kama Adamu na Eva walivyoanza vizuri na Mungu bustani ya Eden. Alafu Mungu akasema msile matunda katika mti wa nini? Wa ujuzi wa nini? Wa mema pamoja na nini? Na mabaya. Walivyokula nini kilitokea? Uhusiano ulipotea kupotea. Wakatoka kwenye uzima wakaingia kwenye nini? Kwenye mauti. Na wale kwenye mauti wanaelekea wapi? Shimoni, si ndio? Then unakuja watu wameokoka alafu wanarudi kufuata Torati, sheria, amri 10. Inakusaidia kujua nini? Torati inakusaidia kujua nini? Mema na ina tofauti gani na mtu wa ujuzi wa mema na mabaya? Na Biblia inasema hakuna mwenye haki atakayehesabiwa nini? Amen, mwenye mwili atakayehesabiwa nini? Haki mbele za Mungu kwa matendo ya nini? Hakuna mwenye nini? Wewe una mwili. Ili ufanye maombi ya rehema inabidi utumie nini? Sheria. Kwa hiyo unaelekea wapi? Unaenda wapi? Aidha unategemea neema ya Mungu 100% ama unategemea dini yenu na mfumo wenu mwelekee jehanamu 100%. No mixture. Sawa? Na yote Mungu alifanya ili tuwe na imani kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ili tuweze kuwa na uhusiano na ushirika na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Unasema sasa ina maana sasa watu watafanya dhambi sana. Nitakwambia kwa nini watu wanafanya dhambi. Wangapi wanajua mtu leo kwenye mapenzi love, mpya mpya hata chakula hali. Hamtaki tena. Hata chakula hali. Tuliokuwa kule shule ya msingi wanakaa wanaandika madawati tu muda wote. Yaani madawati yameandikwa, nenda shule ya msingi sekondari kule madawati yameandikwa yote. Yamechorwa maua. Huyu mtu akili yake haipo. Kwa hiyo na wewe ungeingia kwenye upendo, kwenye mapenzi na Mungu, ungekuwa zuzu kwa ajili ya Mungu. Hata vitu vingine ukumbuki. Okay. Na shida. Kwa hiyo tumeitwa kwenye ushirika. Ili neno ushirika hapa neno la Kigiriki linaitwa koinonia. Fellowship. Si ndio? Unasema nenda kwenye fellowship. Ndicho ambacho Mungu ametuitia. Lakini huwezi ukawa na ushirika na Mungu, fellowship na Mungu kama una dhambi. Sawa? Itakuwa ngumu. Ndio maana akaamua kuiondoa. Na hakuna mtu anaweza kuondoa dhambi yake mwenyewe.
Siko unanielewa? Biblia inasema matendo yetu yote ya haki ni kama nini? Hamjui? Ni kama nguo iliyotiwa nini? Unajisi. Kwa hiyo maana yake nini? Kila unapofanya maombi ya rehema na utakaso unamtia Mungu kichefuchefu. Kila unapopiga maombi ya rehema na utakaso, Mungu anasikia kichefuchefu. Yaani akikuangalia namna anaona hili, anatamani afanye yeah? Kwa sababu gani? Huwezi ukapata uhalali mbele za Mungu nje ya Yesu Kristo. Tunaelewana jamani? Nadhani nikusaidie. Maana kuna wengine hapa mnaamini Mungu hawezi kusikia mpaka umefunga siku 21. Eh? Kuna namna ambayo ukishajifunza kuelewa inakuwa simple. Yaani utaishi maisha ambayo unaushirika na Mungu masaa 24 bila kujalisha mazingira ambayo unapitia. Utajaa favor, kibali cha upendeleo kila mahali unapokwenda. Kwa sababu kumbuka, Yesu alikuwa anakubalika mbele za nani? Mbele za Mungu na mbele za nani? Kwa hiyo ukitia imani yako kwake, unadhani wewe utakuwaje? Unakubalika mbele za nani? Na mbele za nani? Kwa sababu ya nani? Kwa ajili yako ama kwa sababu yake yeye? Okay, tuendelee. Twende waraka wa kwanza wa Yohana. Mmemisi Luka, eh? Mlango wa kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3. Paulo, Yohana anasema hivi: hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na nani? Pamoja na nani? Na Baba, na pamoja na nani? Na mwana wake ambaye nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo anarudia tena kwamba ushirika wetu ni pamoja na nani? Mungu Baba, si ndio? Mungu Baba pamoja na nani? Na Yesu Kristo ambaye ni nani? Mwana. Kwa hiyo tumeitwa kwenye fellowship. Sasa nataka nikuulize swali. Mara ya mwisho kukaa na hao waheshimiwa lini? Mara ya mwisho kukaa na Yesu, mara ya mwisho kukaa na Mungu Baba mkaongea naye lini? Mara ya mwisho lini? Hebu muulize jirani yako, mara ya mwisho kuongea na Yesu lini? Mwambie sijamaanisha kuongea na hewa, namaanisha kuongea na Yesu. Mara ya mwisho lini? Zamani hizo nikafanyaga mazoezi. Nilikuwa nimechapika. Nani amewahi kuchapika mpaka akili ikawa haifanyi kazi? Naona ni Samson peke yake na Selina, wengine wote Bwana asifiwe. Unaweza ukachapika mpaka akili haifanyi kazi yani. Hata ukienda kanisani ukisikia mtumishi anaongea uelewe anaongea nini yani. Alafu unaogopa ibada isiishe. Si ndo hapo sasa? Mpaka mtoke nje safari. Tuendelee. Yasubirie kidogo. Okay. Haleluya. Kwa hiyo anasema umeitwa kwenye fellowship. Kwa hiyo nakumbuka miaka hiyo nimepigika. Alafu hali ni ngumu. Alafu siku moja jioni nimebaki hapo nyumbani mwenyewe.
Kwa nini ulikuwa mwenyewe? Sasa ulikuwa nimepigika. Ha? Sikumbuki naye na mama yake, sikumbuki kwa ameenda wapi. Lakini nadhani mama yake alikuwa ameenda kukopa dukani. Sio kukopa, kuangalia kama anaweza akakopeshwa chakula. Ndo lugha nzuri. Hiyo ndo lugha nzuri yani. Sio kukopa, maana kukopa una uhakika. Kuangalia kama anaweza afanya nini? Akakopeshwa. Kopesheka hiyo hiyo. Kwa hiyo nikapiga mkwara. Nikasema Yesu nataka ukae hapo. Mungu Baba nataka ukae hapo. Na Roho Mtakatifu ukae hapo. Nataka kuongea na ninyi. Na hasira. Unajua kilichotokea? Wakatokea wakakaa. Kwa hiyo ukaja uwepo, presence, mwili mzima umeme. Sasa unafanyaje? Kuambia nilitania siwezi manake. Mimi nilisema tu nikijua kwamba nitaongea na hewa alafu nitapiga mikwara hapo. Sasa nimesema alafu ampige kikao. Nikaona ngetwa. Kwa hiyo nilikuwa hapo nje kwenye kibaraza, nikaamua kukimbilia ndani. Daudi anasema nikimbilie wapi? Uwepo wako. Kwa hiyo ulipokimbilia sebleni ndio uwepo umezidi zaidi yani. Kwa hiyo ikabidi nisimame. Alafu akaniuliza swali, ulikuwa unasemaje? Kawaza. Niliomba maombi makali hujawahi kuona. Si wakati huo nilikuwa nalima shamba, nalima matikiti. Nikamwambia Mungu naomba ile matikiti yawe makubwa namna hii. Ndicho nilichosema. Alafu akasubiria subiria hapo kama dakika 20, sina cha kusema yani. Yaani nimeishiwa yani. Yaani umeme na usikia hujawahi kuona yani. Mwili mzima ganzi, umekufa ganzi yani. Hapo sasa no point zimeisha yani. Alafu baadaye wakachapa mwendo. Sasa najua theolojia yako, utaambia Mungu kila mahali, hiyo tunajua. Lakini udhihirisho wa uwepo wake sio kila mahali.
Yeah, ni kweli.
Kuna wakati anajidhihirisha kujulisha yupo, kuna wakati anakaa kimya amejificha. Kwa hiyo nikaishia hivyo. Na unajua kilichotokea? Ilipofika wakati wa kuvuna matikiti, akaja mnunuzi toka wapi Kariakoo, kwenye shamba langu la Kigamboni. Akasema tangu nimeanza biashara ya matikiti mwaka 78, sijawahi kwenda kwenye shamba kukuta matikiti hayajagongwa na matikiti makubwa, matikiti yalikuwa ni makubwa, unajua makubwa makubwa kweli. Naona kama hiyo kikapu hapo. Si ndonga saizi hii yani. Si niliomba nikajibiwa. Sasa nakuuliza na wewe. Kwa hiyo nazungumza kuongea na Yesu, sizungumzi kuongea na hewa. Kukaa maana yake kwamba unajua kabisa amekuja. Ufike mahali hata kama ulikuwa umeweka mguu hivi unaogopa kuvuta yani. Maana yake hofu ya Bwana imeingia, maana yake mwenyewe ameingia. Ndicho tunachozungumza hapa, ndio ushirika ambao umeitiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mungu ametuitia. Kwamba tumeitwa tuingie kwenye ushirika kati ya yeye mwenyewe Mungu Baba pamoja na mwanae Yesu Kristo. Familia moja, company. Si habari ya kusema una Mungu alafu hujawahi kumsikia, hajawahi kusema na wewe, hujawahi hiyo ni matatizo. Ha? Na by the way sizungumzii msisimko. Akija unajua. Na wala sizungumzii zile hofu zenu zile. Ngapa sijui wakati tunakuwa mimi nimekulia Monduli huko vijijini huko. Alafu saa nyingine unakuta umetoka kwa rafiki zako, unaenda nyumbani, alafu kuna kamwendo hapa katikati kuna vichaka. Unatoka vizuri kabisa kutembea, una ujasiri. Kadri unavyokaribia nyumbani, hofu inafanya nini? Inaongezeka. Unaongeza mwendo. Alafu zile hatua chache unapiga mbio. Sizungumzii hiyo, nazungumzia kwamba akija unajua kwamba amekuja. Ngoja nikuonyeshe kitu. Si anasema tumeitwa? Twende Warumi 8. Nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema ni kitu hichi.
Kataa kuishia kwenye uhusiano na Mungu ambaye huwezi ongea naye, huwezi fanya naye ushirika. Unajua ukienda kule, ukiangalia kwenye TV, hata ukiangalia CNN, ukiangalia wapi, hasa kama kule Uyahudi, ukienda wanakaa ukuta fulani, wazee wamevaa kofia wanafanya si. Unahitaji kuwa na ushirika na Mungu, kwamba ambaye ukiwa na changamoto umwambie tufanye mazungumzo, alafu mkae mzungumze. Si ukiwa naye karibu ataanza kukupa favor ambazo na utaanza kunote, yaani akikufanyia kitu unajua. Nataka kuishi maisha ya kubangaiza. Unaishi Mungu yuko kule. Yaani nyepesi matatizo yako kaelezea watu kuliko kumuelezea Mungu. Na wangapi wanajua watu ni wambea? Unamwambia usimwambie mtu. Yaani ndio sasa unamwambia kamwambie mtu. Akitoka hapo naenda anasema fulani kaniambia, lakini usimwambie mtu. Kwa hiyo na wale ambaye asiambie mtu naye anaenda anamwambia mwingine fulani usimwambie mtu. Kabla hujashtuka kijiji kizima usimwambie mtu. Ndio vitu vingine unaongea. Daudi akasema, bwana Mungu nimekukosea wewe, nimekukosea wewe peke yako. Si kwa sababu alikuwa anazungumza live. Na hiyo ndio kiu ya Mungu, kuzungumza na wewe ana kwa ana, uso kwa uso. Tungekuwa tunafanya hivyo, tungeishi kama tulivyoumbwa, matatizo mengi sana tungeepuka. Vitu vingi sana tungeviepuka. Upuuzi mwingi sana wa adui tungeuepuka. Leo mwambie mwenzio nakataa kuabudu kinyago. Si wengi wenu hapa mnaabudu vinyago. Yaani tangu siku umeokoka hujawahi kuwa na, yaani unasemaga tu Mungu yupo kwa sababu msikie wengine wanasema. Unasema Mungu yupo, Mungu yupo bwana. Oh, haleluya, Mungu mkubwa bwana. Lakini huna tukio na huyu mheshimiwa. Huwezi ukaongea. Humtambui, hujui kama yupo. Humuelewi. Hata akiongea na wewe hujui kama ameongea na wewe. Juzi tulikwenda mahali na Mose kuandikisha inaita bio nini? Biometric. Kati ya kitu kinanipa mawazo ni Vodacom. Kwa hiyo tumeingia na Mose pale, hatujui tuanzie. Tumekuta mstari, naambia Mose hebu ulizia huu ndo mstari ama ndio. Kwa hiyo na mimi nimepanga kwenye mstari. Sasa unajua unaweza kupanga mstari kama mjinga. Wengine ni wadogo sana. Wale watu wazima wanakumbuka kipindi cha ujamaa. Kipindi cha ujamaa ulikuwa ukaenda kwenye duka la RTC ukuta watu wamepanga foleni na wewe unapanga hata kama hujui wamepanga kwa ajili gani. Maana yake sukari ili upate kwa foleni, beti za tochi kwa foleni, chumvi, kila kitu kwa foleni yani. Kwa hiyo ukuta foleni ya RTC na wewe unaweka. Kama una haraka unaweka jiwe. Unaambia aisee, nafasi yangu hii hapa. Kwa hiyo nimekuta foleni, unapanga foleni. Kwa hiyo unaweza kupanga foleni hapo ukuta sio. Haijawahi kutokea. Kaambia Mose hebu ulizia. Kwa hiyo Mose ameenda kuuliza, jamaa fulani huko pembeni pale, bouncer mmoja akamwambia bro njoo. Wa Vodacom hapo, nikaenda akasema shida gani tena? Akasema nipe kadi yako ya kitambulisho whatever, nikampa. Akamwambia nitajie namba zako. Akaniingiza. Yaani kulikuwa kuna watu mbele, kuna watu nyuma yangu. Mose naye akaja akaunga tela hapo nyuma. Basi tukamaliza tukaondoka zetu. Now hiyo ni favor sasa. You see, na unaweza ukaona haraka haraka usitambue, na kosa la watu wengi mnachofanya ndio hicho, kwamba mimi ninachojua ni kwamba alikuwepo na mimi pale, akahakikisha kwamba mimi ambaye ni rafiki yake ambaye ni mwanae nisipate shida, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanisumbua. Hamtaki tena. Nikaenda nikaingia Tigo, nikaambiwa andikisha hapo, nikakae pale. Yaani nimeenda nimeweka makalio hata hajakaa chini, jamaa akaniambia nenda pale.
Nikatoka nikaenda Airtel, nimeingia tu dada moja akaniambia njoo njoo wewe, yeye ndo alipiga line wakati njoo. Nikaenda pale tena line yenyewe ilikuwa na matatizo sijawahi kuona. Amenihudumia mpaka tukamaliza. Line ya kwanza, line ya pili. Watu wamenuna mpaka wamechoka. Hiyo inaitwa nini? Favor. Lakini unaipataje? Kutokea kwenye nini? Ushirika. Je, unaweza ukawa na ujasiri kwamba una uhusiano na huyu Mungu kwamba kiasi kwamba anaweza akatangulia mbele yako akakutengenezea mazingira? Ama kila kitu ni mpaka ulie? Hivi umeshawahi kuingia ukamuuliza kuhusu issue fulani? Kwamba nifanye maamuzi ama nisifanye, niende ama nisiende? Umewahi kumwaminia jambo lako alafu likachelewa ukarudi? Achelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Si. Juzi siku ngapi zimepita, nilikuwa naangalia mazishi ya kitaifa. Yaani nimetia mkono kichwani, nikarudisha mfukoni, nikaziba mdomo, nikaweka mkono namna hii. Yaani nimehuzunika kwa staili zote. Nikaambia kitu kimoja Bwana Yesu. Nikamwambia Bwana Yesu, lini hawa watu watajua kwamba wewe na baba sio wauaji? Na angalia vile vitoto viwili vidogo vimekaa pale, alafu kila mtu akiamka anabwabwaja. Sisi tulimpenda lakini Mungu ampenda. Vitoto vidogo si ni miaka 6, si miaka 7. Alafu anapiga na mbwembe kabisa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na angalia hawa watu, sema watu wanatokea karne gani? Nikatamani ningepewa mic yani, kama ningekuwepo yani. Ningewaambia tupige kura. Maana kama Mungu anaua, shetani anatoa nini? Ha? Mbona mnamumunya tena? Kama Mungu ni muuaji, shetani anatoa nini? Inawezekana? Shetani ni nani? Kwa hiyo Mungu anatoa nini? Kwa nini sifa na tabia ya shetani tunampa Mungu na ya Mungu tunampa nani? Shetani. Kwa nini? Kwa sababu hatumjui huyu Mungu. Kwa sababu tumekosa kuwa na nini? Na ukishaanza kuwa rafiki yake, unaanza kuugumia ndani mwako kama ambavyo yeye anaugumia. Anakana ananiambia hawa watu hawanijui, hawanielewi, hawanifahamu. Mimi nimemtoa mwana wangu wa pekee ili watu wawe na nini? Na uzima, kisha wawe nao tele. Alafu watu wao wamegeuka wanasema mimi ndo muuaji. Ni kama vile upeleke msaada wa chakula mahali ama magodoro ama mabati, alafu wananchi wageuka waseme wewe ndio umesababisha mafuriko. Inauma kiasi gani? Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu nini? Asili, wafananishwe na nani? Na mfano wa mwana wake, ili nini? Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa nini? Mwa ndugu wengi. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekuita wewe ufanane na Yesu Kristo, na sababu ambayo anataka wewe ufanane na Yesu Kristo ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza na wewe uwe ni mwanandugu, mwanafamilia. Uwe mwana nani? Lakini shida ni kwamba tunaishi kama watoto yatima. Mtazani tunaenda kwenye nyumba yenye mama wa kambo. Karibu ningeuliza swali nikagundua sio mahali pake. Nataka kuuliza kati ya mama wa kambo na baba wa kambo na roho mbaya. Tuendelee. Na tukabishana mpaka kesho. Si tumeenda kwamba tumeingia kwenye hii nyumba, kwa hiyo sasa tuko tumejificha. Yaani siku ukipewa chakula unashukuru. Okay, jamani. Wangapi wanajua mtoto ambaye ni yatima ambaye anapata chakula kwa shida, akipata fursa ya chakula anakula chakula. Anakula kiasi gani? Na ikiwezekana nyingine anafanya nini? Anaficha kama muone, si ndio? Okay, naomba nikuulize swali. Nani amewahi kujiandaa kuingia kwenye maombi ya siku 3, siku 4, siku 1, siku 2, ukasema ngoja nikae niandike maombi yangu? Ukaandika ombi la kwanza. Kikatokea nini? Ukaandika la ngapi?
Na la pili. Alafu na nini ikatokea? Na la tatu, na la ngapi? Ulipokuja kushtuka umefika ngapi? 10 na. Kwa nini unaandika mengi namna hiyo? Uyatima unakusumbua. Nikawa unaona fursa ndo hii, yani nikiikosa hii. Mbona kama hamtaki tena? Ya, kwa sababu kwenye akili yako ndani uone kama kesho unaweza ukarudi, alafu ukaongea naye ukapata. Umeitwa ili ufanane na nani? Na Yesu Kristo. Ili yawe nani? Mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mara ya mwisho kuongea na baba yako lini? Tuende Waebrania 2:10. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 2 mstari wa 10. Anasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, yani Yesu Kristo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa hiyo Yesu aliteswa ili wana wengi wakina ninyi mpelekwe mbele za nani? Mbele za Mungu katika utukufu. Ndio maana kurudi kwenye Warumi 8:29 anasema wale waliowaita akawahesabia nini? Haki, mstari wa 30. Na wale waliohesabia haki akafanya nini? Akawatukuza. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Haki maana yake ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina. Na hiyo ni Mungu ameamua kutamka, sio wewe. Na sio kwa nini vitu ni vigumu kuelewa? Kwa mfano mimi ningekuwa ni mfalme, si ndio? Ningeweza kuamua kati ya ofisa mmoja wapo anayehudumu pamoja na mimi nikatangaza hata kama ana makosa kiasi gani, nikasema hana makosa. Sawa? Na nikishasema hana makosa inabidi na wewe useme nini? Hana makosa. Hata kama jana yake ulikuwa umekaa umeongea na vyombo vya habari ukasema ana makosa, leo inabidi ufanye nini? Ubadilishe useme hana nini? Kwa hiyo Mungu naye amekutangaza kwamba wewe ni mwenye haki, kama kwamba uhusiano wako wewe na yeye hauna kasoro wala dosari ya aina yote. Lini tutalielewa hilo? Nawaambiaga watu, haijawahi kutokea, lakini hata ikitokea naweza nikawa napigana ngumi hapa za uhakika, alafu ukaleta mgonjwa ama ukaleta mtu ana mapepo, ukasema mtumishi, nikamwambia niko busy napigana. Ukasema nina haraka, nikamwambia subiri. Nikamwambia yule ndugu tunayepigana wacha kidogo nimhudumie mgonjwa hapa, tukimaliza tutaendelea kupigana. Na nikamhudumia yule mtu mwenye pepo, pepo akaondoka. Wakishaondoka tukaendelea kukunjana. Sio naona mnavyoniangalia? Kwa sababu kwenye akili zenu ambazo zimejaa majani, I'm sorry, nani, kwenye akili yako ibilisi anakudanganya kwamba kinachofanya pepo aondoke ni utakatifu wako wewe na usafi wako wewe na nguvu zako wewe. Sio. Kupigana ni sahihi, sio sahihi. Nataka kufundisha kitu kwamba jifunze kwenda mbele za Mungu kwa kutia imani kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, sio kile ambacho wewe umefanya. Usipofanya hivyo Ukristo wako utakuwa okay, wangapi wanajua wewe huwezi kutosha? Mara ngapi umesema utaamka saa 12 ukuamka? Mara ngapi umesema utafunga siku 7 nzima ukufunga? Mbona kama hamtaki tena? Mara ngapi umeshika hela pap, Mungu akwambia nitolee hiyo hela, ukasema nitatoa kesho. Alafu je kushtuka umeila yote. Unataka niendelee na listi? Huwezi ukategemea mwenendo wako ukawa na uhusiano na Mungu ambao hauna. Ila ukitia imani yako kwa Yesu Kristo masaa 24, kila utakapokosea na kuingia kwenye udhaifu utakumbuka kile ambacho Yesu amekifanya. Itakufanya umpende Yesu zaidi, umpende na Mungu zaidi, useme Baba wewe ni genius, kumbe ulijua nitayatimba na hata ili ukalishughulikia pia. Yaani kila kosa unalolifanya ni fursa wewe kumsifu, kumwabudu na kumtukuza. Ama nyinyi mnafanyaje? Nalia? Eh? Nani anajua ninachokizungumza? Tunaenda sawa? Kwamba kila kosa utakalolifanya linakuwa ni fursa ya wewe kufanya nini? Kumsifu, kumtukuza, kumshukuru. Tunakwenda sawa? Okay, baada ya kusema hayo sasa. Kwa sasa tumeitwa kwenye ushirika. Sehemu moja nikakuonyesha kitu. Tuangalie jamaa wa Agano la Kale.
Twende Samueli wa pili mlango wa 5. Samueli wa pili mlango wa 5. Tuanze mstari wa 17. Anasema, na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israel, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti wapi? Mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perasim, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perasim. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Can you imagine, Daudi ametoka kutawazwa kuwa mfalme, na maanake ni kwamba vita vyote ameshinda, si ndio? Kwa hiyo amekaa headquarters, ni mfalme. Alafu ghafla anaambiwa Wafilisti wamekuja wanataka kupigana na wewe, si ndio? Haraka haraka, kwa mpendo wa leo hii angetoka angesemaje? Ha? Hawa wanaenda kuwakunguta nani, weka wanajeshi tayari, twende. Daudi hakufanya hivyo. Kaenda mbele za Bwana akauliza, vipi? Utawatia mkononi mwangu? Mungu akamwambia, ya, nitawatia mkononi mwako, nenda. Ndo akaenda. Swali langu ni hili kwako. Okay, nisaidie kumuuliza jirani yako. Muulize mambo mangapi umefanya bila kumuuliza Mungu? Anasemaje? Aogope, yani anaogopa hata kuangalia. Maana yake anajua ni asilimia 99.9999. Sasa hatusemi umuulize kila kitu kwamba Mungu nivae kiatu cha njano ama kiatu cha blue. Hatuzungumzii hiyo. Ni ile chakula sasa hivi ama ni sile, sicho tunachozungumza. Lakini tunazungumza kuna mambo ambayo unataka kufanya maamuzi. Umemshirikisha kwa kiasi gani? Umeenda ukamuuliza? Maana umeitwa kwenye ushirika. Ushirika maana yake ni fellowship, mnashirikishana, mnashare, mnazungumza, mnabadilishana mawazo. Wakati mwingine anataka kusikia kutoka kwako. Haya, sikia 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Si ambayo ingekuwa ni mimi na wewe tungesikia wamekuja wanasema hawa jamaa hawana adabu. Juzi nimewatandika hapa wamekimbia wamekuja. Sasa safari tunawatandika tunawaangamiza, twendeni. Angalia Daudi alichofanya. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya miforosadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Can you imagine? Jamaa mara ya pili ya kukurupuka tu. Stili akarudi kwa Bwana akasema wale wa jamaa wamerudi tena, ni waende? Mungu anaambia ndio waende, lakini sio kama safari iliyopita. Safari wazungukie kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekutana na hoja ya namna hii? Yaani sielewi nini kimetokea. Siku zote nafanyaga hivi hivi, sijawahi kupata hasara hata siku moja. Nashangaa leo nimepata hasara. Na wengine huwa mnaambiwa, anakuja mtu anakuambia nikopeshe, ndani panakataa. Lakini unamuonea aibu. Na wakati anaondoka ndani panauma. Nani amewahi kumkuta? Yaani panauma yani ndani mpaka anapoishia ni panauma yani. Alafu jamaa akataa kulipa wala ushangai yani. Sasa nilijua tu. Sasa swali langu ni hili, wewe unamsikiza kwa kiasi gani? Twende Samueli wa kwanza. Kumbuka anasema Daudi ndiye mtu anaufukuzia moyo wa Mungu, anaupendeza moyo wa Mungu. Tunataka tuangalie mawazo machache machache namna hii.
Sasa kuna story moja hapa, Samueli wa kwanza mlango wa 30, kijiji ambacho Daudi alikuwa anakaa pamoja na wake na watoto na nani, na wakavamiwa wakapigwa, alafu watu wakasirika sana. Ama tuisome tu, ngoja tusome story yote. Mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamemshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Uzuri wao walikuwa watu wanaojulikana hao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Kumbuka hawa ni askari wa vita. Wanaume wamelia mpaka nguvu zimeisha. Hawa ni majemedari wa vita hao. Asa na hao wake, nasema na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kwa hiyo askari wote, watu wote, wafuasi wa Daudi wanasema Daudi apigwe kwa mawe. Sawa? Sio mpya hii. Hasa kama watu kama sisi tuliitwa tukapewa maono na Bwana. Watu wao wanatuacha solemba yani. Watu wanaingia mitini wanakuacha afu wanakulaumu wewe. Wanasema ametuharibia maisha, ametupotezea muda, ametupotezea nini? Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Daudi nao amefika jana anasema huyu jamaa ndo anatuambia twende sijui twende wapi tukapigane kule sijui nini, alafu kunywa kuvamia twanga mawe. Watu wote. Anasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Na kama umeitwa na Yesu saa nyingine inabidi ujitie nguvu kwa Bwana, maana inatokea sare. Yaani siwezi nikakueleza ni mara ngapi nishakwenda kwenye maombi mara kibao yani. Raia wamesema wewe ndo matatizo yani. Utazania huduma ya kwako, kazi ya Yesu, jina la Yesu, neno la Yesu, roho wa Yesu, kosa tuliitikia. Tuendelee. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naivera ni kajamaa alikuwa wanakavaa hapa, alafu wanauliza kwa Mungu. Alafu akiuliza Mungu anajibu kwa kutumia, ilikuwa ina herufi za Kiebrania. Kwa hiyo akiuliza kuna mwanga unapita kwenye zile herufi yani. Ni kama mtu anabonyeza. Unaona simu yako usiku ukaweza kubonyeza kwenye, ukibonyeza A inawaka. Kwa hiyo nayo ndio ilikuwa inafanya hivyo. Kwa hiyo wanasoma pale wanajua Mungu amesema nini. Kwa hiyo sasa niletee naivera, naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakajifikilia kijito. Story inaendelea, of course akashinda. Point yangu nataka uone kwamba kila jambo, kila tukio kubwa la maisha ya Daudi, Daudi alienda akauliza. Sawa? Sasa kumbuka wao ni kwenye agano la kale, hawakuwa wameitiwa ushirika. Mimi na wewe tu kwenye agano jipya tumeitwa tuingie kwenye ushirika. Kwamba tumeitwa tukae kwenye kikao cha familia, tufanye maamuzi, tunaendeleaje mbele na hili jambo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua mzazi mwenye akili timamu anapenda watoto wake wafanikiwe? Na mtoto wake yeyote akiwa anapata changamoto, haendi vizuri anavyotakiwa, mzazi inamsumbua. Si ndio? Kwa hiyo na Mungu naye kama baba yako wewe anataka na wewe ufanye nini? Ufanikiwe. Maana wewe unavyofanikiwa ndio sifa.
Kwa familia. Mzazi anasikia raha yani, si ndio? Na ndio maana wazazi wengine adabu zao siwapendi sana wazazi wa namna hiyo. Yule mtoto aliyefanikiwa sana ndo anamuitaita, ndo anamtuma, ndo anaenda kumtembelea. Hata akifika kwenye huo mji anafikia kwa yule aliyefanikiwa. Yule ambaye hajafanikiwa anaambia tu nilikuja tangu juzi, nitaondoka kesho asubuhi. Si haya maisha siyapendi. Lakini anyway, kwa hiyo mzazi yeyote anataka mtoto wake afanikiwe. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumeitwa tuwe wana na tumeitwa katika ushirika fellowship na Baba pamoja na kaka yetu Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ulitakiwa ukiwa na jambo uweze kwenda kukaa nao mezani na kuwauliza. Hasa wengine naona anasema unaulizaje? Kwani ungekuwa na rafiki yako ungemuulizaje? Hebu muulize mwenzio, wewe ungeulizaje? Ungemuulizaje rafiki yako? Maana yake ni kama hivyo ulivyomuuliza wewe ungeulizaje, ndivyo ambavyo unamuuliza Mungu yani. Si shida yenu ni kwamba Mungu mnadhania kwamba Mungu ni moshi, ni upepo, ni umeme. No, no, no. Okay, wangapi wanajua umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu? Kwa hiyo unafananaje? Kwa hiyo Mungu ana nini? Yuko kama wewe ulivyo. Kwa hiyo anataka ufanikiwe. Lakini swali ni moja tu, mbona upeleke hoja mezani? Miaka mingi iliyopita, 2000 na ngapi? 11. Mungu akaniambia kitu. Akaniambia ni kejeli kwangu wewe unapopata changamoto ukaenda ukamshirikisha binadamu, wakati nimekupa roho yangu, nimekupa roho wangu yuko pamoja na wewe, unashindwa kumshirikisha. Unadhani una issue gani wewe ambayo Mungu hawezi kuitatua? Wengine wanadhani wakienda kwa Mungu kuna breaking news, yani ukifika kwa Mungu unamsurprise yani. Unamueleza, anasema umesemaje? Unamuelezea, anasema aya, mbona ukuja juzi? Wakina Gabriel wameondoka hapa sasa hivi. Anataka kukaa na wewe. Si kampani yako ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Nenda bustani ya Eden. Kati ya Adamu na Mungu, nani alikuwa anatembelea mwingine? Nenda kasome kipindi cha kina Musa, utakuwa shocked mara ngapi wakati wametoka nyikani. Kwanza Mungu anaambia ya tukasome, maana tukizungumza hapa tutakuwa tumezungumza. Twende Kutoka. Ukisoma Kutoka mlango wa 25 utaona anaelezea hema kukutania. Sina muda wa kusoma, lakini unataka ukasome mwenyewe ukipata nafasi. Ukaenda mstari ule wa 20, kama tuanzie. Nianze 21. 21. Anasema weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwamba alimwambia Musa, tengeneza hema ya kukutania. Nataka kuketi katikati ya watu wangu, nataka kuishi katikati ya watu wangu, nataka nije niwe nazungumza na wewe. Ukija kwenye hema ya kukutania, ukija pale kwenye kiti cha rehema, nitazungumza na wewe, nitakupa maelekezo cha kufanya. Ukisoma story ya wana wa Israeli utaona kuna wakati mwingine wana wa Israeli walikuwa wanamkorofisha Musa ama wanamkorofisha Haruni. Ghafla wanaona nguzo ya wingu, nguzo ya moto imesimama kwenye hema ya kukutania. Maana yake nini? Mkuu amekuja anataka kuzungumza. Si ndio?
Ama mpaka hamtaki tena. Si hebu mwambie mwenzio Mungu anataka ushikaji na wewe. Si anataka uwe rafiki yake. Unajua saa nyingine watumishi tukifundisha tunafundisha ile kwenye hesabu tunapiga piga mkwara tu hapa kwamba mamlaka, lakini kiukweli kabisa kusoma kwenye Hesabu 12 kilichofanya Mungu akamkasirikia Haruni pamoja na Miriam sio kwa sababu ya yes kuna swala la mamlaka, lakini ilikuwa ni zaidi ya hapo. Anasema Musa ni rafiki yangu. Unawezaje ukathubutu kumsema rafiki yangu? Ha? Jamaa story moja mtumishi mmoja anaitwa James Malone akaenda huko huko nchi za Amerika Kusini huko. Kaalikwa yeye naenda kufundisha mambo ya unabii. Kumbe hawa waliorganize toka Marekani hawakujua hawakuelewana vizuri na wale wa kule kwenye kanisa la Amerika Kusini. Lile kanisa wenyeji hawataki habari ya kusikia sijui kunena kwa lugha sijui ni wa Pentecoste, lakini hawataki kusikia habari ya unabii. Kwa hiyo jamaa akafika akaanza mkwara. Wewe mama, una hivi na hivi na hivi. Anasema nikaanza kusikia kama upepo unakuja unanisukuma. Pale mbele wamejaa viongozi wa dhehebu, anasema wako zaidi ya 200 300. Mabishop wamekaa pale. Wote wamenasa, nilivyoangalia ya wamekasirika mbaya kabisa yani. Nikajitahidi hapo nikamaliza, nikakaa. Wakaniita ofisini. Yule kiongozi mwandamizi akasema, huu upuuzi uliokuja kufanya hapo, huo upuuzi huo hatuufanyi. Ujinga wako huo rudisha huko huko ulikotoa. Ushetani wako huko huko ulikotoa. Na sijui hata kama ni nani sehemu nilikuwa sikumbuki, sijui ya siku tano, anasema mwisho leo, hataki kusikia kesho, panda ndege ondoka tenda kwenu. Akaomba. James Malone anasema nimekaa pale, mbaya zaidi Yesu akamwambia piga magoti omba msamaha. Akasema hakuna, kwani nimekosea nini? Ikanikumbusha kama juzi, story ya juzi. Okay, na haina shida. Anapiga magoti omba msamaha. Anasema Bwana Yesu nimekosea nini? Akasema piga magoti omba msamaha. Akabidi apige magoti akamwomba yule, akasema umepiga magoti, hujapiga magoti, toa ujinga wako hapa, toka ofisini kwangu. James Malone sasa nikaondoka kama mbwa. Nikaenda hotelini kulala. Nimehuzunika, nimelia usiku kucha. Around saa 12 asubuhi mlango wa sio. Akatoka na mwenyeji wake kwenye wakaenda wakanywa chai. Saa 1:30 wamefika kwenda kumwaga huyo askofu. Na yeye bwana anambia nenda kaage. Maana yake anataka kuondokea huko huko. Anasema nimefukuzwa, nenda kaage. Akaenda akaingia pale. Alipoingia pale yule mkuu wa dhehebu alipomuona Malone ameingia, ni wazungu. Anasema akawa mweupe kama karatasi. Mkuu wa dhehebu. Alafu akanyenyuka akaenda akapiga magoti kwenye miguu ya James Malone, anailamba, analia. Unajua kulia? Malone abaki anatoa macho. Huyu jamaa amenifukuza jana. Leo hii anapiga yowe kiasi hichi. Tena analamba miguu. Mkuu wa dhehebu analia anasema sitaki kufa, sitaki kufa, sitaki kufa. Kwa hiyo anambembeleza, anambia nyamaza, sitaki kufa. Yeye amemng'ang'ania miguu kwa hiyo amwachilie. Kwa hiyo jamaa hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma yani. Baadaye ndo anambembeleza, anasema nini? Anasema nilivyoenda kulala amekuja Yesu chumbani. Akaniambia na kunyang'anya huduma alafu na kuua. Sasa wewe sio kwenye neema, naona neema inagonga vichwa. Sasa tuko kwenye grace. Oya, mkamuulize Herode alikatwa matumbo. Anaambia na kunyang'anya hiyo huduma alafu na kuua. Anataka kuomba msaada kwa Yesu, akamwambia sio swala mimi, kwa Malone, kwa mshikaji wangu. Wewe sio wengi wangependa hiyo, si ndio? Fikiria wale wadeni wako wote. Okay, tuendelee. Fikiria wale watu wote unaowadai alafu watokezee usiku yani. Kwa nini unataka kurudisha hela? Si wote tunataka matokeo mazuri, lakini tunataka kutengeneza uhusiano. Kwa hiyo Mungu siku zote ukisoma anataka kukaa azungumze na watu wake. Na ukisoma kwenye historia ya wana wa Israeli, ama Mungu alikuwa anaanzisha mazungumzo, ama wana wa Israeli kupitia Musa ndio anaanzisha mazungumzo na Mungu. Kwa hiyo na wewe una fursa pia. Sasa tuende kwenye mstari wetu.
Ufunuo mlango wa 3. Ndio somo tunamalizia baada ya dakika chache. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu anasema yuko mlangoni, anabisha hodi. Sasa najua wengi wakisema sema mbona sijawahi kumsikia. Una uhakika? Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kulala usiku, katikati ya usiku usingizi ukakata? Yaani uko kwenye usingizi mzito afu ghafla usingizi ukakata ukawa macho peupe. Yaani huna hata dalili ya usingizi yani. Naomba mkono nione. Naomba nikuhakikishie kwamba ni Yesu alikuwa amekuja amegonga. Anataka kuongea na wewe, anataka kuwa na ushirika na wewe. Huwa inakaaga kimya namna hiyo. Ulidhania nini? Wewe ulidhania usingizi umeenda wapi? I don't care either umeamka umepata ndoto mbaya ama umepata ndoto nzuri ama usingizi umekata. Yaani ukiona tu umekata kap katikati ya usiku wa manane, jua ni yeye amekuja. Wakati wa ushirika. Wewe ulifanyaje? Wengine wakajitahidi, wakapiga baba nakushukuru, baba nakutukuza, alafu ukavuta blanketi juu pup. Alafu wakasema kesho. Na kuhakikisha kila mtu hapa, Yesu ameshakuja usiku akabisha hodi kwako, anataka kuzungumza na wewe na ukachomoa. Napenda mstari mmoja unaelezea vizuri sana. Sijui kwa Kiswahili utakaa kwenye wimbo ulio bora Solomoni ameandika ni uhusiano kati ya Yesu Kristo kwa asilimia kubwa na kanisa. Sawa? Twende kwenye wimbo ulio bora mlango wa 5. Leo naongoza maombi ya rehema leo. Maombi ya toba. Wimbo ulio bora mlango wa 5 mstari ule wa 2. Anasema hivi, huyu ni mwanamke Mshunami ama ndo kanisa unaweza kusema. Asa, nalikuwa nimelala lakini moyo wangu u macho. Nani amewahi kulala lakini hujalala? Eh? Ya unaenda kulala kama kuna kitu, either una tatizo, una changamoto, una shauku fulani, yani umelala lakini kiasi kwamba watu wakipita nje wakiwa wanagonga kufanya unasikia kila kitu. Ehe, ndio huyo anavyozungumza. Anasema nalikuwa nimelala lakini moyo wangu u macho. Kwa sababu gani? Moyo uko macho kwa maana ana shauku. Anamsubiria mtu. Ana miadi. Anasema sikiliza, mpendo wangu anabisha. Kwa hiyo akasikia mtu anabisha. Sawa? Nifungulie umbu langu mpenzi wangu, ua wangu, mkamilifu wangu. Kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Unajua maana yake nini? Si wewe, okay, unajua sasa tuna nyumba za kisasa. Lakini maana yake ni kwamba huyu anayezungumza actually kusema kwa lugha ya Kiingereza anasema my locks, kwamba ni Yesu amekuja usiku saa 8. Wangapi wanajua saa 8, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 kuna umande. Kwa hiyo amekuja amesimama nje anagonga. Ameloa na umande. Anataka kuingia ndani. Sasa sikia mlokole alivyojibu. Anasema nimeivua kanzu yangu niivaeje? Yaani nimeshaingia kitandani. Yaani sasa yaani nianze kuvaa. Nianze kuvaa tena. Aya. Eh? Nimeivua kanzu yangu niivaeje? Nimetawadha miguu niichafueje? Mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu. Mikono yangu ilidondoza manemane na vidole vyangu matone ya manemane penye vipindi vya komeo. Yani vipindi vya komeo. Kwa hiyo ameenda kwenye mlango kufungua. Nilimfungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu Amegeuka, amepita, kwa ameondoka. Wakati Yesu amekuja amegonga mlangoni, ngongo ngongo, jana sasa yani nianze kuvaa tena. Alafu niamke nimeshaosha na miguu. Wengine hawaelewi maana ya kutawaza miguu. Zamani walikuwa hawana malapa. Na nyumba zilikuwa za sakafu ni za udongo. Kwa hiyo kabla ya kulala una kibakuli pale kibeseni, unatia miguu, unaichomvya, alafu unatoa uchafu ule, alafu unakausha unalala. Maana ukiamka kitu cha kwanza unakanyaga ardhi chafu. Kwa hiyo ndio anasema yani nichafue miguu tena, mimi nishanawa. Kesho bana. Ha? Okay, kwa lugha ya leo tungesemaje? Ya niamke saizi wakati kesho nina mkutano saa 1 asubuhi. Kwa hiyo by the time anakuja kufanya maamuzi kwamba anaenda kufungua, jamaa ameondoka, hayupo. Mara ngapi na wewe unakaa hapo kitandani alafu baadaye ukiamka hata ilipi. Anataka ushirika na wewe. Anataka kuzungumza na wewe. Ameshabisha mlangoni mwako mara ngapi? Siku nyingine saa 8 usiku, siku nyingine saa 10 alfajiri, siku nyingine saa 6. Siku nyingine umeenda kulala usingizi umekataa. Unahangaika, unafanya hivi, unafanya hivi. Vipi kani Bwana Yesu anakuambia njoo chemba kidogo. Nataka tuongee kidogo. Mambo ya maana. Can you imagine amekuja amesimama nje kwenye umande, kwenye mvua, na umekataa kumfungulia, kwa hiyo anaendelea kuloa. Aenda anajaribu kwa Malik nako hola. Anapita kwa Ibra. Ibra sasa usinizengue saizi. Akienda kwa Mose, Mose ndo adai hajasikia yani. Anapiga misele kote yani. Anarudi anasikitika. Umande wote usiku unamuishia yani. Hana mahali pa kwenda. Wangapi wanajua kwamba ungemruhusu akaingia? Anasema kula. Na wengine wakisema kula hapa okay, shida ya wapendwa ni kwamba okay. Bwana Yesu asifiwe. Najua mafundisho yaliyoko kuhusu kula usiku ni kulishwa na mashetani. Hivi umewahi kuwaza kwamba Mungu anaweza kukulisha naye? Baka hamtaki tena. Kama shetani anaweza kukulisha, kwa nini usione kwamba Mungu anaweza akatuma malaika kukulisha? Lakini mafundisho yote yaliyoko ni umelishwa nyama za kichawi, umelishwa sijui za nini. Wengine wale wanapata shida. Hey, mtumishi naomba uniombe nini? Ni moto ananilisha usiku. Kwa hiyo Yesu alisemaje? Ukila vitu vya kufisha hata nini? Wakikulisha usiku toka asubuhi na toothpick. Simama hapo nje chokonoa meno, amesema ngoma ilikuwa tamu hujawahi kuona. Hawakulishi tena. Wewe mtu mwingine rahisi sana wala huhitaji kuomba yani. Sasa kuna wakati mwingine akajaga mpendo mmoja tena askari FFU, you cannot imagine, wa Ukonga. Anaogopa mapaka wanakuja wanalia usiku, sijui kwenye dirisha lake, sijui nje kwake, sijui nini. Ha? Ame mtumishi mapaka. Nikamwambia kwa hiyo sasa yani mimi mtumishi nikamwambia siombe, sikiza. Nikamwambia wakija wale mapaka tena, chukua chakula wape wana njaa. Ya kama una chakula ya kiporo, fungua mlango, wawekee wale chakula. Papa mnangalia hivyo kama vile mmeshuka toka. Najua mmefundishwa matakataka, kwa hiyo mkisikia paka analia mnaanza nakata naunga. No. Ukisikia wanalia wana njaa, wape chakula. Na yote ni kwa sababu matarajio yenu nini? Hamtarajii Mungu muumba wa mbingu, hamtarajii Yesu anakuja, hamtarajii malaika Bwana anakuja. Mkienda kulala mnatarajia mashetani, mnatarajia mizimu, mnatarajia wachawi, mnatarajia mapaka, mnatarajia kulishwa na sijui. Yaani matarajio yako yako ovyo kabisa. Huyu mwanamke Mshunami anasema kwamba nimeingia kulala lakini moyo wangu uko macho. Maana yake nini? Anatarajia, ana shauku ya Yesu anakuja, mume wake anakuja, au mpendo wake anakuja. Wewe ukienda kulala unatarajia nini?
Unatarajia nini? Umewahi kumwambia Mungu nipe moyo msikivu na kuingia kulala? Sema kwa maana mtumishi wako anasikia. Nakwambia you'll be surprised atazungumza. Lakini shida ni kwamba tunawaza matatizo mengine yote isipokuwa yeye. Anasema mwanangu nipe usingizi wako, nitakuonyesha mambo makubwa usiyajua, usiyoyafahamu. Nitakupeleka katika viwango ambavyo hujawahi kwenda. Lakini of course hutaki, kwa sababu usingizi ni mzuri. Na nakuhakikishia akianza kuamsha kila siku sio ya milele. Ni periods, vipindi vichache vichache. Katika mwezi anaweza kuamsha mara 3, mara 4, mara 5. Mkae mzungumze, baada hapa na kuacha. Wakati mwingine inaweza kawa ni mchana akakuita. Wengine inafika wakati wa chakula, husikii kula, unasikia kama ukaombe. Lakini kwa kuwa umeamua kuwa manenge ama sio ni mandawa, naye sio kitabu cha manenge na mandawa. Manenge niachie tumbo, nimwachie mandawa chakula. Si kwa hiyo unaamua kukaa kula tu, lakini hamu ya kula imekata, ni yeye mwenyewe ameikata ili ukaingie chumba cha siri mzungumze. Kwa wakati ule anakuhitaji, anahitaji company, maana ametafuta kuongea naye amekosa. Kwa anasema ushirika, kumbuka tuko kwenye ushirika. Anataka kuongea na wewe, anakuambia njoo na kitu, na jambo. Nani amekuwa na umepata taarifa nzuri afu unatafuta kumwambia? Alafu hamna. Alafu akiingia mtu kabla hata hajakaa yani, unamlenga juu kwa juu yani. Ngoja nikwambie kilichotokea. Unadhania na yeye ni tofauti? Unadhania na yeye ni tofauti? Issue ulionayo, changamoto ulionayo, na kuhakikishia ungeenda ukaa ukazungumza naye. Nina mara kibao nimekaa naye kwenye maombi, kwenye ushirika, hii ushirika hii. Tumekaa. Mimi sio mtu wa kuomba vitu binafsi sana. Nakaa tu naburudika naye. Na mwabudu, na msifu, naomba, namtukuza hivyo anavyoniongoza, nakaa naye. Alafu naweza nikaa naye hata kama labda ni siku 10, siku 12. Alafu karibu na siku ya mwisho nikakumbuka nina issue yangu. Always naambia by the way, nina jambo fulani. Alafu naliachia hapo. Ama atanijibu hapo hapo kwa maana ya kunipa maelekezo. Wakati mwingine anakaa kimya, nikirudi analishughulikia. Kondoo wangu waisikia nini? Na sauti ya mwingine haifanya nini? Kwenye issue yako, sehemu uliokwama, na kuhakikishia umekwama, unaona kama Mungu hajaingia, ni kwa sababu pia kwake ni fursa ya kukuvuta wewe uingie chumba cha ndani ili akae azungumze na wewe. Anakuhitaji. Si angeweza kuishughulikia lakini anakumisi. Hujawahi kuwa na mtu unataka kumuona either rafiki ama whatever, alafu na ana shida fulani, unaambia sikupi mpaka uje uchukue. Nitumie bwana, anasema a, kama unataka ikeshi, funga safari, njoo uchukue. Basi msitumi. Kwa nini unafanya namna hiyo? Ni kwa sababu unamchukia? Ni kwamba unataka kumuona, unataka upige naye story, alafu jamaa mwenyewe anadai mjanja mjanja, anadai yuko busy busy. Anambia okay, sikupi. Lakini ungerusha tu mara moja alafu nakujua. Wewe njoo kwanza. Nikikupa ndo nitakusikia kwenye bomba yani. Kwa hiyo wewe uje. Na kwa kuwa una shida safari ni fursa ya mimi kukupata wewe. Kwa hiyo naye ndio hivyo anataka kwambia njoo, njoo, njoo huku. Kwamba ungeenda sasa hivi ukakaa ukamuuliza. You will be surprised, utashangaa maelekezo ambayo atakupa. Na huwa kwenye nani, kwenye nilikuwa na kesi, nilikuwa nawaambia wale wapinzani wangu kwa wamejenga hoja, wanasema kwamba aliyekuuzia hakuwa na hati ya mirathi tangu mwaka, yani kitu imekaa. Nikaa nawaza kitu naifanyaje? Naijibuje? Naipanguaje? Nikiongea na mwanasheria wangu hata naye hanielewi yani, wala haelewi namna ya kupangua. Alafu siku nimekaa, imefika kwamba kesho yake ndo naenda kutoa nani nini? Ushahidi wa kwangu mimi. Akazungumza na mimi. Tena niko kwenye gari. Nikamwambia Bwana Yesu inakuaje kitu najibuje? Akasema kawaambie, hukununua shamba kwa msimamizi wa mirathi. Mmenunua shamba kwa mtu anauza shamba lake. Mbona sikuiona siku zote kitu chepesi namna hii? Yaani nikaenda mahakamani nimetabasamu, nasubiria aulize swali. Aliponiuliza yani nikatabasamu kwanza. Wala. Lakini almost miaka 4 5 nasema nitajibuje, nitafanyaje, yani imenisumbua kichwa. Siku alipouliza nikatabasamu yani. Na mimi nikaanza kupigia msumari yani.
Sikununua kwa msimamizi wa mirathi, nilinunua kwa mtu ambaye ameuza shamba lake. Si ukikaa naye atakupa ufumbuzi ambao jambo ambalo unaona ni gumu, atakwambia hii hapa. Nani amecheza draft? Ama angalau watu wanacheza draft. Yaani jamaa anakusogezea, unaona yeye nafasi ya kula hiyo. Ukipiga nga unasikia tanga tanga tanga. Leo wewe kuona hiyo. Haya, na wakati wote ulipoangalia unaona safi kabisa nimesogezewa. Na Roho Mtakatifu ndio yuko namna hiyo. Ukienda ukafanya naye ushirika, atakuonyesha ufumbuzi ambao mpaka wewe mwenyewe unabaki mdomo wazi. Na anachokitaka tu ni uende ukakae naye saa moja, nusu saa, masaa mawili, masaa matatu. Anahitaji kukaa na wewe. Sio kwamba amekataa kukupa majibu. Anamisi kampani yako. Can you imagine Mungu muumba wa mbingu na nchi anakumisi, anamisi kampani yako? Can you imagine aliyeumba kila kitu anataka kukaa na wewe? Yaani kwamba inamsumbua mpaka anatengeneza mazingira mpaka uende ukae mbele zake. Can you imagine? Mpo? Umeitwa kwenye ushirika. Anasema tazama nabisha mlangoni. Anataka kuongea na wewe, anataka aseme na wewe, anataka. Umewahi kumuuliza kuhusu issue yako? Ukaambia mimi mawazo yangu yako hivi, lakini najua mawazo yako huwa ni bora zaidi. Wewe unasemaje kuhusu hili? Lolote utakalolisema mimi nitalifuata. Umewahi kujaribu? Ama ni mpaka uende ukite? Ha? Alafu ukirudi kwake, wala urudi unataka kusikia maoni yake, unarudi kulalamika. Mungu, mbona nilikuaminia hujatokeza? Jamaa akaenda kwa Mungu akasema niende chuo cha Wabaptisti au niende chuo cha Assemblies of God? Alikuwa anataka kwenye chuo cha Biblia. Mungu akamwambia nenda kwa Assemblies of God. Akaenda kwa Assemblies of God, sikumbuki sio kwa amekaa mwezi mmoja miezi miwili, Mungu akaongea naye. Siku moja akaamua kufanya ushirika. Akafanya ushirika, Mungu akamwambia nataka uache hichi chuo uende Charis Bible College kwa Andrew Wommack. Jamaa akamwambia Mungu, mbona hukuniambia nilivyokuuliza? Mungu akamwambia hukutaka kusikia maoni yangu, uliniuliza kati ya chuo cha Assemblies of God na Baptist. Na mimi kati ya Assemblies na Baptist bora Assemblies, kwa hiyo nakwambia Assemblies, lakini kwa chaguo langu. Leo ndo umenipa fursa ya kunisikiliza, kwa hiyo acha. Kwa zingine na sisi tunaenda mbele za Mungu tunahoja tayari kuhusu hii cha blue cheusi. Tukamwambia cha blue. Alafu ukitulia anakuambia cha pinki. Saa nyingine inasaidia. Daudi alipokuwa anaenda anauliza maswali yake yako wazi. Niwapandie utawatia mikononi mwangu. Akiambiwa hapana, nani angefanya nini? Angekaa. Sasa nikuulize, una changamoto gani? Una issue yako ipi ambayo unaona ni kubwa, ni nyeti? Na nikuulize, umeshawahi kwenda kukaa mbele zake ukataka kufanya ushirika naye? Ukamsikiliza kwanza hoja zake, akimaliza alafu na wewe ukaleta kwako mezani? Umewahi? Na wengine wanyacha wewe, mnaingia kwenye kufanya ushirika na Mungu afu akiongea na wewe uamini tena. Sasa wewe tukusaidieje? Yaani umeenda mwenyewe, umeingia, umeanza kufanya ushirika, umesikia uwepo wake umekuja, umeme, ganzi, vyovyote vile vinategemea unavyomsikia. Unajua kabisa yuko hapa. Alafu anaongea na wewe bado una mashaka. Wewe tukusaidieje? Una tofauti gani na jamaa zangu wanaimba Mungu yupo hapa, alafu hawaamini kama yupo? Chukua ishu yako, nenda mbele zake. Okay. Inaeleweka eleweka? Leo tulikuwa tunafanya mawaidha. Tunataka tukumbushane hivi vitu. Ngoja nikwambie, ni bora ukakaa hata siku 3, siku 4, siku 5, siku 6, 7. Tenga nusu saa, sali moja, ubavu wako. Swala sio idadi ya masaa. Tafuta kusikia maoni yake. Na ukizungumza naye usizungumze naye kama unazungumza, wengine mna complicate mna. Mnaanza, Mungu Baba mwenye upendo, nimekuja mbele zako katika unyenyekevu wote na kichwa cha thamani. Wewe mwenye heshima na adhama, Mungu wangu. Hebu acha complication. Ha?
Naomba miaka mingi iliyopita nilishawaambia tena, nimeenda Wizara ya Mambo ya Ndani alafu nimekaa nje nasubiri kuingia kwa naibu waziri. Nikaanza kupiga maombi yangu, nataka anisaidie. Nikaangalia juu. Hey, Bwana Yesu, naomba. Alafu akanigusa pembeni. Nikageuka. Akasema, kwa nini unaongea na mimi kaa niko kule wakati nimekaa pembeni? Akasema okay. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka tukiingia huko ndani unisaidie. Akasema sawa, nimekusikia. Tukaingia kwa waziri. Nikaanza kueleza hoja yangu. Yaani nimeanza hoja yangu, sikumbuka hata nilifika sentensi ya 3. Akasema ngoja bwana mdogo. Haya ndo mambo ya kipumbavu ambayo mimi sitaki. Akasema oyo. Sasa Bwana Yesu nilikwambia nisaidiwe. Sasa ndo mambo ambayo si ya kipumbavu siyataki. Hawa watendaji hawa ndo wanafanya kwamba chama tawala kinaonekana ovyo kabisa kifanyi kazi. Haiwezekani. Anasema bwana mdogo, kunywa kahawa kwanza ama chai. Nikamwambia chai. Yeah, chai. Akaita secretary, mweke chai hapa, nikawekewa chai pale. Amefoka pale, amezungumza muda wote, nimekaa kimya namwangalia tu. Akaita mkurugenzi huyo wa taasisi alikuwa anataka muite huyo, akaja. Ndio afande. Ninyi mna matatizo gani? Kaa hapo, akakaa pale. Ndio Yesu anafanya kazi hivyo. Akamwambia nenda kashughulikie. Akapewa. Akamwambia bwana mdogo, wewe nenda ka relax, wala usiumize kichwa. Relax. Wasipasue kichwa hao. Sasa wewe ukiongea na Bwana Yesu unaongeaje? Ha? Bwana Yesu uko wapi, mpenzi wangu rafiki? Njia gani umekwenda, nitamwonaje mimi? Ningekuwa na mabawa, ningeruka upesi, milimani mabondeni kumtafuta. Si? Alafu ukitoka hapo unasema Unajua wengine mnakosea. Anaposema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, hajamaanisha kwamba amepotea. Tena kuonyesha kitu kitakusaidia. Tena kuonyesha kitu kitakusaidia. Twende Mathayo 6. Na mimi na challenge hapa. Na nikiangalia kwenye news hapa kila mtu ana hoja yake. Una vitu vyako vimekwama, una vitu vyako unataka kusikia hekima ya Mungu. Eh? Come on. Na hutaki shortcut. Unataka nini? Unataka uende ukapewe kitambaa cheupe. Unataka uende ukapewe mafuta. Uende ukakanyage. Ha? Nilienda nikakutanaga na Wakristo Msumbiji. Nilibakia hoi. Kwanza wote ni Wakristo, wasema wameokoka. Wamefungwa vitambaa vyeusi na chapapo. Kwa hiyo nikaenda hapo kwenye hiyo familia. No, wameletwa kwenye hiyo, no, nilienda kwenye familia, ilikuwa nyumbani kwa waziri. Wakaja na hao wengi. Kaa 10 na wakianza kunena kwa lugha utapenda. Alafu wote wanafanya hivyo. Nikaanza walidondoka mapepo. Yo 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 yo. Sasa point yangu ni hiyo kuzurura zurura saa ingine tunaenda kuokota vitu ambavyo wewe ukishaenda mahali mtu anakuambia mafuta anauza shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 300,000, shilingi 400,000. Kama unanunua sawa, na wewe ni mvuta bangi kama huyo mtu. Kwa sababu Bwana Yesu ameshasema mmepewa bure, toeni. Kwa nini anakuuzia? Kama anakuuzia maana yake ni kwamba amtii nani?
Yesu. Na kama hamtii Yesu, unadhani ni roho gani imeingia humo ndani? Ni mawazo tu, tuendelee. Simple common sense. Ndio maana babu alipokuja na kikombe chake Loliondo, nilijua automatically haiwezi kawa Mungu. Shilingi 500 unauza? Mmepewa bure, toeni. Yaani ukishaanza kuona kanisa ambalo unaenda kumuona mchungaji, mtumishi, unatakiwa utoe shilingi 5,000, shilingi 10,000, kimbia wala usikae hapo. Hamna kitu hapo. Hakuna kitu hapo. Serious nakwambia, nataka kuwafundisheni niwasaidieni, hamna kitu hapo. Na kama nyinyi wengine mlishaenda na nikiangalia wengi hapa naona mmeandikwa vichwani mlienda. Hiyo hamna kitu hapo. Maana kama ameweka sharti la hela kwanza ili kumuona, maana yake ni kwamba Yesu hayupo. Yesu amesema mmepewa bure, toeni bure. Kama huyo mtu ni muungwana, nenda akuhudumie. Alafu wewe ukishamaliza kuhudumiwa, kwa sababu ya furaha na shukrani ndani mwako, utaingia mfukoni mwako, utaambia mtumishi na shukuru. Hicho ambacho umesikia kufanya nini? Kukitoa. Lakini nakwambia 5,000, 10,000, 20,000 kuniona, alafu na ninyi mnafanya. Tumefikaje huko sijui. Nilikuwa nasema Mathayo 6. Mathayo 6 imefika? Mstari wa 5. Bwana Yesu anasema hivi, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Thawabu yao ni ipi? Hiyo ya kusifiwa na watu, kwamba waonekana wanajua kuomba sana yani. Si ndio? Unajua naweza nikaamua kwa mfano labda nikaamua nikaweka alama hapa, si ndio? Ili mkikuta alama hapa mjue naomba sana yani. Anasema umeshapata thawabu yako. Amen, inaweza ikawa upande huu. Mnacheka nini sasa? Mbona mnacheka? 6. Anasema bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha wapi? Cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za nani? Za baba yako aliye wapi? Sirini. Na baba yako aonaye wapi? Sirini. Atafanya nini? Atakujaza. Kwa hiyo anasema chagua sehemu ambayo ni chumba chako cha siri. Inaweza ikawa ni sehemu ambayo, tafuta sehemu ambayo unaweza ukakaa kwa ukimya ukaomba. Saa nyingine unaweza ukaomba katikati ya watu, kama ambao nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini kuna wakati mwingine utaenda mahali, utajifungia chumbani kwako, utaambia watoto sasa hivi sitaki kuona mtu huko. Si ndio? Ama utaambia rafiki zako, sasa hivi kaa. Ndio maana muda mzuri huwa ni usiku, pametulia, kila mtu amelala. Si ndio? Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Sikiliza. Sijawahi kutafuta kuongea na Mungu, kufanya ushirika na Yesu na Mungu, alafu asiongee na mimi. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo amesema tafuta chumba chako cha siri, nenda. Inaweza kawa chumba chako cha siri ni kuamka hiyo usiku. Inaweza kawa chumba chako cha siri ni kutime siku hiyo watu wote wameondoka nyumbani, wamebakia mwenyewe. Ndio chumba chako cha nini? Cha siri. Maana yake anasema tafuta muda wa faragha na Yesu. Tafuta muda wa faragha na Mungu. Sasa naomba nikupe uthibitisho kama sehemu mbili hivi, kwamba ukifanya hivyo ataitika. Twende Kumbukumbu la Torati mlango wa 33. Unajua nimesema Kumbukumbu la Torati, Kutoka, sorry. Sio Kumbukumbu, Kutoka 33. Unajua wakati naanzaga safari na Mungu, enzio sina maarifa sana. Ilikuwa nadhani kila mwezi mmoja na nusu, miezi miwili naenda kaskazini kuomba. Aidha naenda kuna mlima mmoja huko Kilimanjaro kule, ama kuna mlima mwingine huko wanaita Sakila. Kitu ambacho nilikuwa sijakifahamu bado, lakini nilikuwa kila nikiamua kwamba nitaenda kwenye maombi, yaani napoingia kwenye basi hapo Ubungo, njia nzima Mungu anasema na mimi. Yaani nakula ufunuo mpaka by the time nimefika Arusha ama Kilimanjaro naelewa. Nilikuwa sielewi yani.
Si. Na kwenye akili yangu kwa nimeweka kwamba mpaka nikitoka nikifika kwenye mlima juu ndo ataanza kuongea na mimi. Lakini kwanza kuzungumza, yani siku ile ninapoamka tunaenda Ubungo, nimeingia kwenye basi naanza safari yangu tayari. Kuna mlima mmoja huko Kilimanjaro, kwa wale wanamfahamu Mama Boni, akasema huu mlima kiboko kweli huu. Yaani ukianza kupanda kabla hata hujafika juu Mungu ameshakujibu. Mungu anaongea na wewe hapo katikati. Na mimi nikawa naamini nikasema ule mlima kiboko bwana. Yaani ukianza kupanda tu yani anaongea na wewe. Lakini ukweli ni kwamba Mungu akishaona umeelekeza moyo wako kwake, anaanza kuzungumza. Sasa tuende Kutoka 33. Nianze mstari wa 7. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Kwa hiyo ina maana wana wa Israeli wamepiga kambi, lakini hema ya kukutania imewekwa nje. Kwa hiyo ukiwa unaishi na Bwana unatoka unaenda wapi? Nje kwenye hema. Kwa hiyo unaona kuna hali ya kujitenga. Si ndio jamani? Kuna hali ya nini? Ya kujitenga, kwamba lazima utoke. Okay. Anasema 8. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia ndani. Sikia mstari wa 9. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Kwa hiyo anasema kila Musa alipokuwa akienda akiingia kwenye hema ya kukutania, nguzo ya wingu inashuka, Mungu anakuja anaongea. Maana yake nini? Kila utakapofanya maamuzi naenda kuongea na Mungu, Mungu lazima atokeze. Yaani haiwezekani asitokeze. Nataka uiseto hiyo sasa hivi. Musa alijifunza hiki kitu wapi? Musa alijifunza hili jambo mwanzo kabisa wa safari yake na Mungu. Tuende kwenye Kutoka mlango wa 3. Mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutokea katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Kwa hiyo Musa alipogeuka, Mungu akaanza kusema. Kwa hiyo na wewe ukifanya uamuzi wa kuingia chumba cha sirini, Mungu atasema na wewe. Haijalishi una hoja gani. Hilo jambo lilokupeleka, tuliona Daudi alienda na hoja zake akajibiwa. Na wewe ukienda na hoja zako utajibiwa, kwa sababu umeitwa kwenye nini? Kwenye ushirika. Na Mungu kupitia neema yake ametengeneza mazingira ili kusiwe na kitu chochote cha kuzuia wewe na yeye kuzungumza. I don't care hoja yoyote ile atasema na wewe. Chukua issue yako yoyote ulionayo, nenda naye. Kaa mbele zake. Unasema mimi sijui kuomba. Hajakwambia ukaombe, umeambia ukaongee naye ukamuulize. Najua wengine wanapenda kuongea sana. Wengine mkifika huko ndani teka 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 napiga, napasua, napiga, nafunga, nakatakata. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama Mungu, nashukuru kwa wakati mzuri. Piu. Muda wote Mungu anataka kuongea na wewe. Sawa, nikujibu basi. Ingia, kaa kimya. Ingia, mwambie Baba, nimekuja kufanya ushirika na wewe.
Nimekuja kukusikiliza na baadaye nina hoja zangu nitakueleza. Lakini kwangu mimi ni muhimu zaidi kusikia kutoka kwako. Alafu katulia. Na wengi hamwezi hiyo. Ha? Unaanza. Kutulia hamwezi. Na amesema tulia, be still. Kwa hiyo nachotaka kutia moyo ni hichi, umeitiwa ushirika, ukifanya maamuzi, ukaingia kuzungumza na Mungu. I don't care hata kama dakika 10, dakika 15, atasema na wewe. Sawa? Okay, angalizo. Nenda na mambo yako, usiende kuuliza ya wengine. Mungu sio mbea. Akitaka kueleza wengine fine. Lakini nenda na hoja zako. Kamsi, tuko sawa? Okay. Tena kuonyesha nyingine, unaweza kuwa katikati ya watu pia Mungu akasema na wewe. Na ndio kwa point yetu ya mwisho, Ezekieli. Alafu tutaenda nyumbani kwa amani ya Bwana. Ngoja ni kipindi cha mvua hichi. Ezekieli mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebar, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakini. Neno la Bwana likamjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi, kwa Buzi kweli kweli, kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto Kebar, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Okay. Ezekieli yuko katikati ya watu, si ndio? Mambo matatu yanatokea. Kitu cha kwanza anasema alikuwa pembeni ya mto, by the river, si ndio? Sawa? Sawa jamani? Pembeni ya nini? Ya mto. Na tunafahamu ukisoma kwenye Yohana 7:37-39, Bwana Yesu anasema yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe, ndani yake tatoka mito ya maji ya nini? Ya uzima. Alizungumza kwa habari za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na wewe ukiwa na nini? Na ushirika katika nini? Roho Mtakatifu. Ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hapa unafanya ushirika. Unafanya ushirika na nani? Na Holy Ghost. Tuko sawa? Alafu mbili, anasema katika hali hiyo mbingu zikafanya nini? Zikafunguka. Sawa? Kumbuka wewe kwa sababu ya Yesu Kristo mbingu zimefanya nini? Zimefunguka. Alafu tatu anasema nini? Neno la Bwana likanijia. Na anapomaanisha neno la Bwana sio neno moja. Yeah? Si ndio? Saa nyingine anasema neno la Bwana afu unakuta ni kitabu kizima cha Hosea. Yaani anasema neno la Bwana afu unakuta una milango na chapters na si. Kwa hiyo anazungumzia neno la Bwana maana yake ni unabii mrefu. Neno la Bwana likanijia. Alafu nne, hapa sasa mbingu zikafunguka, ni sawa, nikaona maono. Nikaona nini? Maono. Alafu sasa neno la Bwana likanijia. Na tano, mkono wa Bwana ukaja wapi? Juu yangu. Na huyu jamaa Ezekieli yuko katikati ya watu waliotekwa. Na ukisoma hawa watu walikuwa wanalalamika wote. Actually kutoka kwenye Zaburi, nadhani sikumbuki Zaburi ya 100 na ngapi, ndio wale wimbo wa nani wa Boney M wakatoa wimbo huko. By the river in Babylon there we wept. Walikuwa wanalia.
Wakati wanalia wanawaza sasa sisi tunafanyaje? Ezekieli yuko kwenye maono anaelea. Kwa hiyo unaweza kukaa katikati ya watu, wakati watu wanalalama, wewe una good time yani huko mbinguni. Sawa? Sasa angalia, anasema kwa sababu ya ushirika na Roho Mtakatifu macho yake akafunguliwa ama mbingu zikafunguka, si ndio? Akaanza kuona nini? Maono. Alafu anasema neno la Bwana likamjia. Na wewe unavyoenda mbele za Mungu, maana yake ni kwamba unatafuta nini? Neno la Bwana, kitu ambacho atakueleza cha kufanya kwa ajili ya situation yako, kwa ajili ya jambo lako, hatua ya kuchukua kwa ajili ya jambo lako. Kwa hiyo unavyoenda una matarajio, una shauku ya kusikia kutoka wapi? Kwake. Anasema hilo neno la Bwana likishakujia ukalipokea, kinachofuatia ni mkono wa Bwana unakuja juu yako. Maana nyingine Mungu anaachilia nguvu yake ya kukuwezesha wewe kutekeleza hilo neno ambalo amelisema. Nakuja sawa ama haikuji sawa? Kwa hiyo kwa mfano umeenda mbele za Bwana umekaa na sema mimi ndiye Bwana Mungu wako nikufundishia kupata faida. Ukaenda ukaa mbele zake, alafu ikaja neno la Bwana likakujia. Anza kupaki kisamvu kwenye mfuko. Mbona kama mtaki tena? Si ndio? Kausha kisamvu tia kwenye nini? Kwenye mfuko. Ukikubaliana na hilo neno, nguvu ya Bwana, mkono wa Bwana unakuja juu yako kukuwezesha ili hilo wazo la kutia kisamvu kwenye mfuko liweze kufanikiwa. Kwa hiyo maana atashughulikia kuleta hela, atashughulikia kuleta material, atashughulikia na masoko. Nimeelewa kama sieleweka? Mpo ampo? Swali langu ni hili. Bwana Yesu yuko mlangoni anabisha. Nani atamfungulia mlango? Anasema tazama niko mlangoni nabisha. Yeye atakayenifungulia nitaingia, nitakula chakula pamoja naye. Ukisoma Yohana 4:34 anasema na chakula changu ndio hichi, niyafanye mapenzi ya Baba yangu, nikaimalize kazi yake yeye aliyenituma. Kwa hiyo maana yake nini? Yesu anataka aje umfungulie mlango ili aingie, ahakikishe kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na zile kazi ambazo Mungu alikusudia kuzitenda katika maisha yako zinatimia, lakini hawezi kufanya akiwa nje. Hapa azungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili, anazungumzia habari ya ushirika. Kuna mambo hayatatokea mpaka umemfungulia mlango, mmekaa mmeongea, mpaka mmeketi pamoja mmeongea. Inaeleweka? Eleweka? Kikao tu. Na akija utajua. Wengine wanaogopa sana asipokuja. Kwa nini asije? Unadhani yeye ni mzushi kama wewe? Si hahitaji kupiga nguo pasi useme labda umeme umekatika kwa hajapasi nguo kwa hawezi kuja. Hahitaji usafiri useme kuna foleni kwa sababu mvua imenyesha. Yeye huwa anatokeza tu. Hahitaji kusubiria chakula kiive hali ya kwanza ndio ili aje. Si, hana chochote kinachomzuia. Wewe ukitokeza kwenye chumba chako cha siri, eneo ambalo mama naenda kukaa nimsikilize anasema nini, atatokeza, mtaongea. Kaa usiongee. Shida ni kwamba mnapenda kuongea sana. Just relax. Zamani kabisa miaka 2009 2010 mambo yalikuwa ni magumu, wakati mwingine vitu vinapandiana mpaka sijui cha kuomba. Na kaa hapo sebleni, nani vitu vimepandiana, ukaa sebleni unaona TV na ama mara imeenda hivi, mara imeenda hivi. Naye unapata kashisha mpaka unaona yani unaona wenge yani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, natoka naenda chumbani, alafu nalala chini kwa mgongo. Naambia Bwana Yesu, vitu vimepandiana, nimekuja kupumzika katika uwepo wako. Kwa hiyo nakaa hapo chini kimya. Na sasa hivi naweza kasinzia dakika 10, dakika 15, 20. Nikiamka naamka niko fresh, msongo wa mawazo umeisha, na guess what? Ile changamoto inayonisumbua ufumbuzi unakuja. Jaribu hiyo. Utashangaa. Bwana alibariki neno lake.